SanaakwaSanaAlbum Review, day 6 of the Music Writer Exercise Challenge. Na asante sana kwako kwa kukua hapa. Asante sana kama you are a returning subscriber, kama you are a returning viewer, na kama ni first time yako, feel welcome, feel at home. Hii challenge nimemention, MWE, Music Writer Exercise, ni challenge ilianzishwa na an American music critic anaitwa Gary Suarez, na imekuwa ikirun for 5 years. This is its 6th year. Nimekuwa nikiifanya since 2019. This is my third year kuifanya, na the idea ni simple: skiza an album each day of February, album hujaisikiza before, alafu andika a tweet about it. Nimeextend hiyo challenge further on my part na kuifanya kivyangu ni besides the tweet reviews zenye nitaandika at the end of the day, nikisikiza a project after my first listen, nafanya a first listen review, which ni concept mpya nafanya. Na leo ni day 6, na kama unaona hii for the first time, feel free after this ama before, unaweza enda uone hizo kwanza, ufollow up the journey, uone projects nimekuwa nikisikiza from Kenyan artists, ama after this one na kukaribisha kuangalia the other preceding reviews nimefanya so far. Day 6, saini 5:02 am, na album nimesikiza a few minutes ago na nimemaliza ni Tofauti ya PROFF KENYA. Na nianze na kusema ilireleasiwa mwanzo wa 2020, kabla dunia iishe, kabla dunia ikamilike, na naisikia a year later. Naweza sema the album, if kuna kitu moja hii album ya Prof ingetumia sana na inahitaji sana ni direction, because the project is everywhere, na pengine that's him staying true to the title of the project, Tofauti. Themes tofauti, sounds tofauti, different instrumentation all through the project. So perhaps alikuwa ana stay true to title ya kazi yake, kazi ya kanda hii, mada ya kanda hii Tofauti. Lakini even with that, hiyo ilikuwa mimi nikijaribu kumafford some grace na kukuwa lenient kidogo na kazi hii. Lakini even with that, kuna njia yenye unaweza panga hizi tracks zenye ziko na mada zinaambatana uzieke pamoja na bado ikuwe tofauti ikikuja kwa maudhui yenye unazungumzia na direction na mwelekeo ya kazi hii. Juu iko literally kila mahali, tracks are coming from here to there, hakuna specific direction. Hii project haielekei anywhere. The project as far as arrangement goes ina fail sana. Nilikuwa na mention the production, where the production is akona different sounds anajaribu. That is very much allowed. You can still do that and have a direction to your project, but amejaribu different sounds and the project encompasses that. So uko na songs that are ziko stripped down na ni acoustic, uko na reggae, uko na raga, uko na reggaeton, uko na dancehall, uko na a hip hop feel, uko na some R&B, some pop and afro pop feel all across different songs kwa the project. So hiyo ndo sound yenye Prof ana go for kwa his album. That also means ni different producers. Si producer mmoja amejaribu, amefanya sounds tofauti. Different producers wamemproducia the beats on the album, na imekuja na different sounds na different vibes, different feels kutoka kwa each producer. Uko na songs by Kevin Provoke, uko na Mato, uko na Zack, uko na The Herbalist, uko na Maga. So you have these different producers. Uko na also Zuli Tums ama Zuli Tams, siko sure that is pronounced. Alafu uko na Mix Master Chao. So under the different producers wenye wako kwa hii project na wana bring in different sounds, and the themes pia ni tofauti sana from track to the next, na ina end up that the project ina sound iko kila mahali. And Prof asks this particular Partner and woman mwenye amemwacha amsave. Nilifika kwa hiyo ngoma na mi pia nilikuwa na feel the same. We also needed some saving juu ya amekuwa directionless katika kanda hii. Uko na an amazing start to the project, Sio Kawaida, yenye anaongelea mtoi wake na vile amekuwa a different man. Now that is the layer ya Tofauti yenye pia unaweza zungumzia, besides kuongelea maudhui tofauti, kando na kukuwa na sounds tofauti, kuna that layer ya yeye kukuwa a different person yenye unaipata outright kuanzia ngoma ya kwanza, amepata mtoi, how that experience imembadilisha na venye imempatia a different outlook ya maisha na experiences zenye waliundergo akingoja for those 9 months yeye na partner wake. And then after that uko na now Elewa, which ana apologize, anaambia the partner, ana apologize to the partner, nilifanya makosa, elewa, nipatie muda, nipatie chance. But hakuna, si ati it's a segue from the first track at now ana apologize ya the partner mwenye amemzalishia mjunior. It's different, it's a standalone track. And then after 11 or so tracks, after 13 tracks, unakuja kwa track ya mwisho Save Me, ana apologize tena, I am missing you, I am missing your kiss. Ana miss partner wake, anaumia akiwa peke yake, ako mpweke, ana apologize tena na so save me, come back, tujaribu tena, tujaribu once again. Alafu inakumbusha Elewa, yes, lakini hakuja kuwa na a precedence yenye imekuwa set in previous songs, ama even just the previous song, which is a club banger, a raga dancehall club banger called Chini yenye na feature Slang. Hakuna hiyo precedence na setup imekuwa set kwa that specific song, ndio now ukuje to this stripped down acoustic sentimental melancholic song that is Save Me as track number 15, as the final song katika hii album. Ni random na imetokea tu, alafu again now ana apologize, and at this point in time it sounds corny na ina sound strange na peculiar you to have this again at the end. Ulisema huko mwanzo na hakuna anything in between yenye imewarrant we ku get into that zone again, but that's the case through the entire project. The only areas where una feel kuna songs zimekuwa put together deliberately na amezingatia mada katika nyimbo zile ni ngoma kama Put Down, alafu hii ni ya featuring Red Acapella, alafu kuna Shooting Star, anaongelea kwenye ametoka, venye ali grow up Umoja 3560 na experience ya budake kuaga dunia, kisha how ali have ku step up na how madhake ni irreplaceable. Then uko na Maisha, inaongelea just life, which ina feature Arrow Bwoy na struggles za life na pia ku look forward to better days na kukuwa na hiyo optimism. Uko na Put Down na Hinia, alafu uko na Shooting Star na Maisha. Hizo ndio na feel ukiangalia as far as arrangement zilipangwa deliberately kukuwa paired pamoja, one song followed by the other. Nikianza kusikiza niliget to track 8, which is Nikisema, focusing, which ni a love song, na nika notice perhaps it's a pattern alikuwa nayo ku sprinkle the love songs kwa the album in that way, because uko na Elewa as track 2, the apologetic one, and then uko na anaruka two songs and then uko na Fire as track 5 ya mapenzi, and then anaruka two songs and then ako na Nikisema ya mapenzi. But iliishia hapo kwa track 8. Nilikuwa nadhani it's a pattern which I think inge make better, though bado inge sound sprinkled na inge sound scrambled as a project, but ningeelewa. Though what happens ni uko na Pretenders which na feature an artist called Azanj, na just to mention, verse yake ina sound a bit removed from the rest of the song na from the rest of the instrumentation, the way it is mixed and mastered, na feel that could have been done better. But now after Pretenders uko na Tell Me ya mapenzi, uko na Utapenda ya mapenzi, so ime distort the pattern nilikuwa na presume alikuwa anaenda nayo. The album inafika kwa Utapenda, track number 11. At this point in time nimefeel to the album ilikuwa inafaa kuishaisha ama inafaa kuimeishia hapo. Hivyo ndo nilikuwa na hisi, hiyo ndio hisia nilikuwa nayo. And then Rafiki Pesa comes in, an amazing song which I love, part of the few songs zenye kwa hii project nimeenjoy. Rafiki Pesa, Save Me, Sio Kawaida, Which kama umesikia the album you can tell ziko na something in common, ziko na a common strand. But the point ni Rafiki Pesa comes in, oh yani psych up tena, na nilikuwa na feel kwa Utapenda hapo ndo album ilikuwa inafaa kuisha 40 something minutes in. And then after kuni build up na kunipandisha juu, we get to Heads High and back to this zone ya hizi ngoma zenye tumesikiza before kwa hii project. Nothing new you're mentioning, you're just reiterating what you've done before. Hakuna anything special to this song. Then Chini does the same, anajaribu kugo for that club banger, that dancehall song iko produced na Maga. And then you come kwa Save Me, an acoustic song, a melancholic song, ngoma yenye uko na huzuni ndani na anaambia partner wake amsamehee na rudi back pamoja. Haina hiyo setup na hakuna hiyo precedence yenye ina to make to understand where he is coming from, ndio iwarrantie apology once again. Na nimesema hivyo kusisitiza the writing in most of the songs, very generic writing, surface writing, haina build up, haiendi anywhere, haiko in depth. Alafu uko na pia in some songs just lazy writing. So if you're still telling girl dirty wine, you wine your waist, girl you are the baddest, you are the hottest, you are the best than the rest. And imefanya nikajiuliza if this is still the writing we are having in dancehall songs. Just sijasikiza dancehall songs for a while, and if this is the writing, then I feel kama hakuna growth in the genre na in that art form to be specific. Hizo ni expressions zenye zimetumika in the genre for years and years and years, and I feel that's just the same thing. And also naona Prof kujaribu kufit lines zake as a dancehall artist ina play pia against him, because anaend up ana focus on ku end the bar with a rhyme, and then ana end up in a sound very lazy writing. Hiyo so hiyo ye kujaribu kufanya hiyo and kustick to the rhyme, ina end up the writing ina sound very lazy na ina sound very uninspired. So then kwa Utapenda anasema how hata pull out and you might get a little one, but kumbuke ngoma ya kwanza Sio Kawaida anaongelea venye washa get mjunior, so it doesn't make sense at all, at all, at all. A few songs, na nilikuwa nazimention, a few songs zenye zimenibamba kusikiza ni Sio Kawaida, which also na admire that zone yenye amego in kuziandika. Sio Kawaida, Rafiki Pesa na Save Me. Na nilikuwa nasema ziko na commonality. One, two of those songs, Sio Kawaida na Save Me, zimekuwa produced na someone called Zack. Two ni they are stripped down and they are acoustic songs. One, na big up the producers for that. Rafiki Pesa iko produced na Provoke, na big up the producers for that. And then now secondly ni pia na appreciate Prof for getting into hizo zones na approaching hizo instrumentals the way amezi approach. Also props to him kama msanii na kama the songwriter wa nyimbo zile. Sasa suggestion pia ninge naweza patia Prof kama unatazama ni get together na Zack na fanyeni a project pamoja, na feel mta come up na a very amazing project together. You could do 4-5 stripped down acoustic songs, 4-5, and make an amazing EP without kujaribu kuwa na hizi generic love songs, generic dancehall songs zenye haziendi anywhere, and which you have done before in your career. 9 years ago when you made your debut into the industry, 9-10 years ago, ushazifanya, and they're not even doing anything to the project or to your catalog as an artist. So if you do that acoustic project na Zack, 4-5 songs EP or 10 songs, a project specifically produced na Zack, my view ni that, and 10 songs zenye ziko na direction from start to end, ama zenye ziko under a specific theme, na feel utatap into a specific space, a specific zone kama artist and as a person, na utaandika some of the best music of your career. And that's how na feel kuhusu Tofauti ya Prof, released early 2020. Asante sana kwa kuwatch hii review. Kama umefika this far kwa hii video, kuna other reviews nilikuwa nimemention earlier.
Na kukaribisha kwenda kuziangalia 5 days before today. Na hii project, hii challenge nimejiweka on ni kitu naendelea for the rest of February, so kuna more projects nime line up kusikiza. Tafadhali consider kusubscribe na kufollow up kupata the other reviews as well, na asante sana for watching.